Asifiwe. Nakusalimu tena kupitia jina la Yesu. Mtu wa Mungu, sikia. Kama kuna mahali mtu anakuwa anafanya maamuzi sahihi ni katika namna ya kutumia muda wake vizuri. Kwa sababu vitu vingi vimefungwa kwenye wakati, kwenye majira. Ukizungumza kwenye hilo, mhubiri anazungumza kabisa. Anasema kila jambo lina majira yake. Kila jambo lina majira yake, lina wakati wake na kusudi chini ya mbingu. Kwenye kila jambo kuna kusudi lake. Kwa hiyo ukishindwa kuendana na muda, ukiwa wewe ni mtumiaji mbaya wa muda, kuna vitu vingi unakuwa umeviangusha sana kwenye maisha yako. Kuna mambo mengi sana unakuwa umeangusha kwenye maisha yako kwa sababu umekosa kuwa na nidhamu kwenye swala zima la kutunza muda. Kuwa na nidhamu kwenye muda, hususan wanaume. Muda hatuupotezi, hatusemi huko naenda eti kupoteza muda. Unapotezaje muda wewe? Unapotezaje muda? Acha kupoteza muda. Tumia muda wako vizuri. Kila kitu unachokiona, kila dakika imepangiliwa kwako wewe kwenye maisha yako. Tumia muda vizuri ili ukuletee matokeo. Waliotumia muda vizuri wanakuwa na matokeo, lakini waliotumia muda vibaya ndio hapo utaanza kuona lawama ni nyingi. Wamejaa lawama hawa watu. I say tumia muda ili upunguze lawama.